Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mwambie mwenzako sio cha baba dhambi. Nong'oneze tu. Nong'oneze, mwambie sio cha baba dhambi. Mwambie atakutenda na Mungu. Haina sababu ulimwengu tuwatangazie tumeokoka, lakini ulimwengu hawaoni mabadiliko ya wokovu. Haina sababu. Yesu atusaidie. Maana yake ulimwengu tunapotangaza tumeokolewa, ni lazima ulimwengu ashuhudie mabadiliko ndani yetu. Ni lazima ulimwengu aone kwamba maisha yetu si maisha yale ya mwanzo. Wanahitaji ulimwengu waone ya kwamba tunavyoishi tunaishi na Mungu kama Mungu. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Shangilie Bwana. Vitu ambavyo vimekuwa adimu kwenye maisha ya watu wengi ni utakatifu. Yesu atusaidie. Na ndio maana unakuta kuna watu watumishi wa Mungu, na kuna makanisa ambayo kuanzia Januari mpaka Disemba hawawezi kukuonyesha madhara ya dhambi, na hawawezi kukufundisha uache dhambi, na hawawezi kufundisha utakatifu wa milele. Wanakufundisha habari ya kupokea mafuta na chumvi na mikate, halafu ukikwambia kwamba unatajirika magari, unatajirika majumba na ufahari wa majina. Ninataka nikwambie, haina sababu ya kusaidia ikiwa utapata vya dunia halafu ikose mbingu. Ndio maana Yesu anasema itakusaidia nini upate vyote vya dunia halafu ukose ufalme wa Baba? Yesu asifiwe. Lakini ninachokijua ni kwamba ukipokea Yesu, ukatembea na Yesu, ukakaa na Yesu, yote yanawezekana. Majumba yanawezekana, uponyaji unawezekana. Vyote vilivyoko katika dunia ni hazina ya Baba, ambaye huyo Baba ni baba yetu. Watoto tunapomlilia Baba, yeye Baba anaachilia, kwa sababu anajua mtoto amehitaji, mtoto ameniomba. Ninataka nikwambie, lazima ubadilishe system ya maisha ya wokovu, uiache dhambi ili uende kwa Baba. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leo kila wakati unadanganywa kwamba kuna mafuta. Leo unadanganywa kwamba kuna chumvi. Leo unadanganywa kwamba usiku na vipodozi ukipaka maisha yanabadilika. Sikiliza, nataka nikwambie. Chukua pointi hii. Katika kizazi tulicho nacho na katika kanisa tulilonalo, watu wengi wanataka alichonacho Yesu, lakini Yesu hawamtaki.